Maana wewe umepewa jukumu, umepewa nafasi ya meneja, lakini wewe mwenyewe hujiamini. Wewe mwenyewe huna hata kauli. Sasa kwa nini unakuwa meneja hapa? Hawa wachimbaji wote hawa wanakuangalia wewe. Ustawi wao hawa ni wewe. Na tunajua kusingekuwa na msimamizi au meneja kama kungekuwa hakuna uchimbaji. Umeletwa wewe kama msimamizi kwa sababu kulikuwa na uchimbaji. Ndio maana umeletwa wewe. Lakini sheria ulikuwa hata wewe usiwepo kama yale matakwa kisheria ya madini ya sura 123 kama hujatekeleza. Kwa kuwa haya yote tunayozungumza sasa hivi umepewa maelekezo, lakini hawa wanaumia. Serikali inashindwa kupata mrabaa wake, serikali ya kijiji inashindwa kupata tozo zake, halmashauri inashindwa kupata tozo zake. Hatuwezi kuendelea kwa staili hiyo. Kama mkuu wa wilaya namwagiza afisa madini mkazi, mwandikieni barua huyu bwana, haya yote ambayo anatakiwa kuyafanya ndani ya siku 30, alete maelezo yake, yakiwa sawa, ameshakuwa na kila kitu, aendelee. Ameshindwa, nyie mnajua ziko taratibu za kufuata kwa kumwandikia makosa ili taratibu nyingine zifuata, ili hata eneo hili kama kuna watu wengine wanaweza kwenda kuomba, basi waombe tena waendeleze mgodi huu. Sasa hivi yako mawe ni muda mrefu sana, na mawe yale yalikuwa kwa utaratibu wenu mmekubaliana asilimia 80 inaenda kwa wachimbaji, au sio? Asilimia 20 kwa kijiji, kwa maana mmiliki wa leseni, au sivyo, na mwenye shamba, afisa madini, kwa sababu nyinyi mmeweka lakiri. Natoa maelezo kwa sababu hawa wasiendelee kuumia. Ile asilimia 80 ambayo mmeizuia ya mzigo wa hawa wachimbaji, wapeni mzigo wao hawa. Asilimia ile 20 ya mwenye leseni na mwenye shamba ibaki, mtajua wapi mtahifadhi mpaka huu mgogoro wa yeye hawa matakwa ambayo mtamwandikia makosa, hati ya makosa.